Karibu Palm Village Apartments Mikocheni, Dar es Salaam. Hapa ndio utapata apartments nzuri za vyumba viwili, vitatu na vinne. Sehemu nzuri iliyozungukwa na bahari na mandhari nzuri ya jiji, bila kusahau shopping mall kwa chini. Na unapewa hadi miaka 2 ya kulipia kidogo kidogo kumalizia kulipa nyumba yako. Tembelea www.palmvillage.co.tz au 0659 800 800.
Shahidi wa pili wa Jamhuri Kayobo Majogoro, ambaye ni Kaimu meneja wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA Mkoa wa Arusha, ambaye ni shahidi wa pili katika kesi ya uhujumu uchumi inayomkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya Hai Lengai Ole Sabaya na wenzake sita, ameieleza mahakama kuwa kwa mujibu wa sheria ya mamlaka hiyo, anayepaswa kukusanya kodi ni mamlaka hiyo pekee. Akiongozwa kutoa ushahidi wake na wakili wa serikali mwandamizi Ofmed Mtenga mbele ya hakimu mkazi Dr. Patricia Kisinda, shahidi huyo amedai kuwa kwa mujibu wa sheria mwenye mamlaka ya kuunda kikosi maalum ni kamishna mkuu wa TRA. Ameieleza mahakama hiyo kuwa mkuu wa wilaya hawezi kuwa na jukumu la kukusanya kodi. Shahidi huyo akijibu swali la wakili wa upande wa utetezi Moses Mahuna amesema hamfahamu mtu yeyote anayeitwa Francis Mroso wala Mroso Injector Service, lakini hawezi kujibu kama Mroso alivamiwa na vishoka. Amesema amefika mahakamani kueleza jinsi TRA inavyofanya kazi za kodi na jinsi kikosi kazi cha TRA kinavyofanya kazi na kusema kwamba kikosi kinachotambulika na TRA ni kimoja pekee. Shahidi huyo akiendelea kujibu swali la wakili Mahuna ameeleza mtoa rushwa na anayepokea rushwa wote wanakuwa na makosa endapo itathibitika, huku akisema anayekutwa akifanya biashara bila kutoa risiti analipa fine. Akijibu swali la wakili Fridolin Gwemelo, shahidi huyo amesema hawafahamu watuhumiwa waliopo mahakamani na wala hajui wanatuhumiwa kwa kosa gani. Watuhumiwa katika shauri hilo ni Lengai Ole Sabaya, Enoch Togolane, John Odemba, Jackson Macha, Watson Mahumange, Nathan Msuya pamoja na Sylvester Nyegu. Mawakili wa serikali katika kesi hiyo ni Tarsila Asenga pamoja na wakili wa serikali mwandamizi Ofmed Mtenga. Mawakili wa upande wa utetezi wanaongozwa na wakili Moses Mahuna, Edmund Ngemela, Sylvester Kahunduka, Charles Adieli Abraham, Fridolin Gwemelo pamoja na Fridolin Gwemero. Shahidi huyo amemaliza kutoa ushahidi wake ambapo kesi hiyo imeahirishwa hadi Septemba 30 ambapo Jamhuri itamleta shahidi wa tatu. Hizi ni update pamoja na taarifa kutoka mahakamani. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.